Jina langu Miza Hassan Faki, mkuu wa wilaya ya Mkoani Pemba. Leo tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2025, napenda kutoa taarifa kwa wananchi wangu wa wilaya ya Mkoani, lakini pia kwa Wazanzibari wote kwa ujumla. Sasa hivi nchi yetu tumeingia kwenye neema ya msimu wa zao la karafuu. Katika msimu huu kumekuwa kukijitokeza changamoto mbalimbali ambazo hizi zimenipelekea nitoe hii taarifa kwa wananchi wetu. Katika msimu huu watoto wengi wanakuwa wanajishirikisha kwenye masuala ya kuokota karafuu ambayo tunaita mpeta kwa lugha za kikwetu. Katika uokotaji huu wa mpeta kuna mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanajitokeza. Kwanza ni udhalilishwaji wa watoto wetu hao, lakini pia watoto wengi kuacha kwenda kusoma, ambapo hili linapelekea kuanguka kwenye masomo yao mwisho wa mwaka tunapopata matokeo yetu ya mitihani. Lakini mwisho pia kunajitokeza na wizi. Wizi ambao umekuwa ukilalamikiwa na wakulima wetu wa karafuu, ambao unasababishwa na hawa wanaookota mpeta. Lakini wanaoenda kuokota mpeta, mwisho wa siku karafuu hizi wanakuwa wanaziuza mbichi ama kavu. Kwa hiyo lengo langu leo ni kutaka kuambia wale ambao wananunua karafuu aidha zikiwa mbichi ama zikiwa kavu, waache huo utaratibu wa kununua hizo karafuu, kwa sababu mwenye mamlaka ya kununua karafuu ni shirika la biashara peke yake na sio mtu mwingine yoyote. Hawa wanaonunua hizi karafuu ndio wanaopelekea vijana wengi kwenda kuokota mipeta na kuweza kuwauzia hizi karafuu. Kwa hiyo katika hili nawaomba wananchi waweze kuwafichua wale wote wanaonunua karafuu bila utaratibu wa shirika la biashara la taifa. Lakini pia ninataka kuwaasa akina baba, hii ni neema. Mwenyezi Mungu ametujalia neema katika nchi yetu. Kwa hiyo tuitumie hii neema vile ipaswavyo, ili Mwenyezi Mungu siku moja asije akaturudi kwa neema ambayo ametujalia. Kwa hiyo nawaasa wa baba waache kutumia hii fursa ya karafuu, neema hii ya karafuu, kwenda kuwadhalilisha watoto wetu wanapokwenda kuokota zile karafuu. Huu ni utaratibu wa kuokota karafuu upo miaka mingi, lakini sasa hivi umegeuka, umekuwa ni udhalilishaji sasa. Lakini pia nataka niwaambie wazazi kwamba wasiwaache watoto wao kwenda kuokota karafuu za mipeta peke yao. Watoto wanakosa masomo, lakini kama hakuna jinsi kwenda kuokota, basi iwe ni siku ya Jumamosi ama Jumapili, tena iwe chini ya usimamizi wa hao wazazi. Watoto wasiachwe peke yao kwenda mabondeni kuokota karafuu za mpeta. Kitendo kile wanaume hutumia fursa za kuwadhalilisha watoto wetu wa kike na wa kiume. Kwa hiyo wazazi nawaomba sana tuwe makini katika hili. Lakini pia niwaombe na walimu nao sasa. Walimu wa skuli wahakikishe kwamba wanafunzi wanahudhuria skuli katika kipindi chote cha wiki. Ikiwa itatokea mwanafunzi hakuhudhuria skuli zaidi ya siku 3 bila ya taarifa yoyote kutoka kwa mzazi, basi tunaomba atupe taarifa ili tuweze kuwafikia wale wazazi na kujua ni kwa sababu gani mzazi huyo ameamua kumwachia mtoto wake kwenda kuokota karafuu na hakuhudhuria skuli. Lakini pia nataka nitoe wito kwa madereva wa vyombo vya moto. Kumekuwa na tabia madereva wa vyombo vya moto wanawapakia wanafunzi kwenye magari na kuwapeleka maeneo ya mbali kwenda kuokota mpeta. Kwa hiyo natoa wito kwa madereva kwamba dereva yoyote ambaye tutamkuta amepakia wanafunzi au watoto waliopo chini ya umri wa miaka 18 kuwapeleka katika maeneo ya mbali kwenda kuokota karafuu au huo mpeta, basi ajue kwa dereva huyo tutamchukulia hatua za kinidhamu. Napenda kuwaambia wananchi wangu wa wilaya ya Mkoani ama wa Zanzibar kwa ujumla kwamba sasa hivi nchi yetu inaelekea kwenye uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu 2025. Kwa hiyo tukiwa tupo kwenye mchakato wa kuelekea kwenye uchaguzi, lakini pia tuko kwenye mchakato wa kuokoa zao letu la karafuu, basi niwaombe sana vitu hivi viwili visije vikatupelekea kuvunja amani iliyopo katika nchi yetu, kwamba tudumishe amani. Niseme kwamba amani iliyopo hii ni tunu ya taifa letu. Kwa hiyo isipelekee kuchuma karafuu Ama kuingia katika uchaguzi mkuu tukaanza kufanya vitendo ambavyo ni vya udhalilishaji ama vitendo vya kihalifu ambavyo vitapelekea kuvunjika amani tulionayo. Nataka niseme kwamba nikizungumzia wanafunzi, nazungumzia wanafunzi kwa pande zote, wanafunzi wanaosoma skuli, lakini na wanafunzi wanaosoma madrasa, kwa sababu Zanzibar tumekuwa na utamaduni wa kuwapeleka watoto wetu kupata elimu ya skuli, lakini pia kupata elimu za madrasa ama vyuoni kama tunavyosema huku lugha za nyumbani. Kwa hiyo wazazi na walezi wahakikishe wamesimamia watoto wao au watoto wetu ili waweze kupata elimu zao zote, ni elimu ya madrasa na elimu ya skuli kwa wakati.